Huku kesi ya Odenams na Esther Mami ikiendelea, Mr Gave ashambuliwa vikali na shabiki mmoja anaedai kwamba msanii huyo toka Congo DRC amekopi ngoma ya msanii Jay Melody kutoka huko Tanzania, Afrika Mashariki. Mr Gave ameachia hii tarehe 17 ngoma yake mpya kwa title ya Bria More. Baada ya kuachia ngoma hiyo, ndipo shabiki mmoja kujitokeza na kuposti kwenye peji yake ya Facebook nyimbo ya Jay Melody Huba Hulu, huku akiposti nyimbo ya Mr Gave Bria More na kuweka caption kama hivi: brother, kukopi siyo shida, kopi na maujanja huwe ndani, usiwe kama umeanza mziki leo. Yani leo leo tumegundua wapi ulipokopi, hacha kwanza nicheke, na kuweka vihemoji vya kucheka. Kisha akaendelea na kusema, du, mziki una mambo haya wanangu, sambazeni habari kwa jamaa na marafiki. Baada ya posti hiyo, comment zimeanza kudondoka. Mtasikia kifukutu sana, hata Diamond naye hana kopi hule wimbo wake Chambua Kama Karanga. Fosagavle Mwami, kwa nini wanakuchukulia hivi? He, hatari. Tunasubiri tusikilize ya kwao. Wanatamani nipokonywe tonge mdomoni hili washibe nife na njaa. Hata Diamond kwenye wimbo wa Baba Lao amekopi, ila huo ni uongo. Na kama yeye halikuwa hajasikia hiyo wimbo, sasa mnataka leta fuyo gani? Tunasubiri uposti mazuri pia, na upande wa pili uko ndo kwao na kopi. Nafikiri halikuwa akizungumzia issue ya Odenams na Esther Mami. Comment hazikuishia hapo. Shabiki mmoja alikuja na kusema hivi, he, ndo tulichokuwa tunasubiri tusikie, mahana Le Mwami akishatoa wimbo watu wote medias hazikosagi kushambuliwa. Yani kwa ufupi, yeye ni mti mwenye matunda ambao hupigwa mawe na watu wengi. Aliendelea na kusema, wote mlikuwa kimya dakika chache tu kati kisa mji, tunasubiri upande wa pili tusikie yao nao. Haikuishia hapo. Shabiki mmoja alikuja na kuposti, sio kila mti unapigwa mawe heti una matunda, kuna miti mingine ina nyoka au ndege. Jamaa kakopi vinaenda, huwezi amini, nimepiga zote kwa muda mmoja. Lo, mtu wa posti amekuja na kumjibu, hatufanyi kwa kubahatisha, tunachunguza sana. Comment ziliendelea, tushaka mzoea, ni mpiga kopi siku zote huyo. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.